Muya ni kocha wa kikosi hicho na hapa anaeleza mipango yake kwenye ushiriki wa ligi daraja la kwanza. Coach, kwanza hongera kwa kuipandisha FGA daraja na kusalia kuendelea kuitumikia timu hii. Hebu tuambie, tunaelekea kwenye ligi daraja la kwanza, miongoni mwa ligi ngumu kweli kweli Tanzania. Mipango yako kama head coach na Fountain Gate Football Club ni ipi?
Okay, nashukuru kwanza kwa majina naitwa Mohamed Muya, kocha mkuu wa Fountain Gate. Napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kwa yote haya. Lakini pia vile vile na mshukuru mkurugenzi wetu ndugu Jafet Makau ambaye ndio mbeba maono wa jambo lote linaloendelea hapa. Yeye anatuwezesha kwa kiasi ambacho amejaliwa. Kwa kweli kwa mimi kama mwalimu naona kwamba inatosheleza kuweza kunifanya nifanye kazi yangu katika ufanisi. Tumefanikiwa katika daraja la pili kuja daraja la kwanza kutokana na kwamba ametuwezesha na sisi tunacho kama walimu tumekipeleka kwa wachezaji na wachezaji wameridhia, wamepokea, wameweza kuperform kama jinsi ilivyokuwa pale awali. Tumepanda daraja na ameendelea kufanya maboresho. Nami pia pamoja na mabenchi yangu ya ufundi tumeweza pia vile vile kufanya maboresho kwenye timu. Na maboresho tufanya katika timu kama jinsi tunavyoona, tunajua ligi tunakwenda ushindani. Awali tulikuwa na ligi ambayo tulitumia sana watoto wetu kutoka kwenye academy. Tumejaribu kuongezea nguvu katika kile kikosi kwa kuweka wachezaji ambao paka wengine wana experience kucheza Premier League. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa mazoezi, tumeanza kwa upande wa maandalizi, alienda vizuri na sasa hivi tuko kwenye test matches. Kama leo unavyoona tuko katika uzinduzi, tunaendelea kukiangalia kikosi chetu, kukifanyia maboresho kila sehemu. Baada ya kucheza mechi, tunajaribu kuangalia dara zote ziweze kusimama vizuri. Kwa kweli mechi za majaribio zilizopita wamecheza vizuri, na sasa hivi leo tutaona tena kingine ambacho kinapungua, lakini mpaka sasa hivi kwa 70% timu iko timamu. Mashindano tumejiandaa vizuri. Napenda kuahidi kwamba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa uwezeshaji tunaopata na jinsi ambavyo tumewaandaa vijana wana Dodoma watakwenda kufurahi.
Tunafungua pazia na Alliance. Ni timu ambayo inafanana na Fountain Gate kuanzia kwenye umiliki mpaka aina ya mpira ambao mnacheza. Wote ina vijana wadogo ambao wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Mechi hii unaitazamaje, kocha Muya?
Ni mechi nzuri ambayo pia kwa sisi kama Fountain Gate itaweza kutuonyesha katika hii ramani ya Tanzania tumekomaa kiasi gani tunapokutana na mtu ambaye ametangulia kuwa na academy muda mrefu. Tunawaheshimu, lakini pia vile vile tunasema kwamba tuko tayari kupambana nao na pia vile vile kuweza kuwashinda ili na wenyewe wajifunze changamoto mpya. Wao wametangulia, lakini sisi tumekuja kivingine. Kwa hiyo kwa jinsi tulivyokuja sisi, nadhani pia ni jambo la kupeleka taarifa kwa Tanzania kuna kitu kinaitwa Fountain Gate. Kwa hiyo tutaitumia mechi hiyo vile vile kujinasibu sisi kama Fountain Gate na waheshimu hao kwa kuwa awali nilishakuwa katika ligi daraja ya pili, sio daraja la kwanza, nikiwa pale DFC kwa miaka miwili, na ukanda huu wa Ziwa ndio ukanda ambao nilikuwa nikitembea na DFC. Kwa hiyo timu zote zilizo katika ligi naziheshimu, lakini pia napenda niwaambie kwamba tumekuja kuleta kitu kipya katika soka la Tanzania.
Na ukanda huu ambao unaozungumzia ambao ni kundi B linatajwa kuwa kundi gumu zaidi misimu yote ya FDL. Umejipanga vipi na kundi hilo?
Ndio kama nilivyosema kwamba nawaheshimu. Kuna timu zimeshuka, katika timu nne zilizoshuka kutoka Premier, timu tatu ziko katika kundi hili hapa. Lakini bado kuna watu ambao walikuwa na uchu wa kupanda muda mrefu kama Geita, kama Pamba. Kwa hiyo nimefurahi sana hili kundi la kiume. It means hata mimi pia kama kocha ndio natakiwa sasa nikaonyeshe ukomavu wangu, nina uwezo gani. Kwa hiyo nimejipanga.
Umetumia mwaka mmoja tu ligi daraja la pili. Je, ligi daraja la kwanza tutarajie miaka mingapi?
Ndio kama hivyo jinsi ambavyo umeona kwamba nimeenda ligi daraja la pili nikapita pyap kwa sababu ya kwamba nimekusudia na Mwenyezi Mungu anachonijalia mimi nafanya kazi. Mwezeshaji anatuwezesha na sasa hivi ametuwezesha, tumefanya maboresho. Mategemeo ni yale yale tu.
Utapita pyap ligi daraja la kwanza kwenda ligi kuu.
Yaani hichi ndicho ambacho tumekikusudia.
Kila la heri.
Asante sana.
Fountain Gate itafungua pazia la FDL na timu ya Alliance Football Club kutoka Mwanza.